Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupitia kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi imezipa ushindi wa pointi 3 na mabao 3 timu za daraja la kwanza za Toto Africans ya Mwanza, Majimaji ya Songea na Lipuli ya Iringa kufuatia wapinzani wao kukiuka sheria za soka. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Akiongea kwenye mkutano wa vyombo vya habari, afisa habari wa TFF Baraka Kiziguto amesema Toto Africans wamepewa ushindi huo kufuatia mashabiki wa wapinzani wao Geita Gold kufanya fujo zilizopelekea kuvunjika mchezo. Majimaji wamepewa ushindi huo kutokana na kitendo cha wapinzani wao Friends Rangers ya Dar es Salaam kufanya fujo zilizopelekea mchezo kuvunjika, na Lipuli imepewa ushindi kutokana na wapinzani wao KMCFC ya Kinondoni Dar es Salaam kumchezesha Morris Paul ili hali mchezaji huyo alikuwa na kadi mbili za njano.
Toto Africans imepewa ushindi huo kwa mujibu wa kanuni ya 41 kipengele cha 3 ya FDL baada ya vurugu za washabiki wa Geita Gold kusababisha mechi hiyo iliyochezwa Februari 10 mwaka huu kwenye uwanja wa Nyankumbu mkoani Geita kuvunjika dakika ya 12. Malalamiko ya Friends Rangers kwenye mechi dhidi ya Majimaji yametupwa na kupigwa faini ya shilingi 500,000 kwa kusababisha mchezo huo uliochezwa Januari 29 mwaka huu katika uwanja wa Majimaji mjini Songea kuvunjika dakika 39. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 28 kipengele cha 4 ya FDL. Friends Rangers imepoteza mechi hiyo kwa mujibu wa kanuni ya 28 kipengele cha kwanza ya FDL. Majimaji kama ilivyo Toto African zimepewa ushindi wa pointi 3 na mabao 3.
Aidha, Kiziguto amesema mchezaji wa Geita Gold Venance Joseph anayetuhumiwa kumpiga kichwa muamuzi akipinga penalti iliyotolewa dhidi ya timu yake kwenye mechi ya timu yake na Toto African amesimamishwa akisubiri hatima yake kutoka kwa kamati ya nidhamu ya TFF. Kocha wa Friends Rangers Heri Chibakasa maarufu kama Heri Mzozo naye anasubiri hukumu yake kutoka kamati ya nidhamu kwa kosa la kuhamasisha vurugu zilizopelekea kuvunjika kwa mchezo dhidi ya Majimaji, huku refa aliyechezesha mchezo huo John Mafuru akifungiwa miezi 12 kwa kushindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu na kamisa wa mchezo huo Rajab kutoka Dodoma akifungiwa miezi 12 kwa kutoa taarifa isiyo sahihi.